Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya kwamba kumbe tunatakiwa tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko hata tunavyozipenda nafsi zetu, kuliko hata tunavyowapenda wazazi wetu, kuliko hata tunavyozipenda familia zetu. Hivi tulivyokusanyika hapa na kujumuika ndio kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu hasa zama hizi ni zama za hatari, wanarudisha nyuma na kuita watu ambao wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuunda maneno kwamba ni watu wa bidaa. Sisi ambao tunaitwa kwamba ni watu wa bidaa ndio watu wale ambao tunatekeleza ile kauli kwamba sisi ndio wale Ahlus-Sunna wal Jamaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitwari yule mama, tukiangalia kisa cha yule mama aliyeweka nadhiri fulani na nadhiri yake ikitimia kwamba akapige dufu kwenye kichwa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaenda kumwambia ya Rasulullah, nadhartu, niliweka nadhiri na nadhiri yangu imetimia, na nadhiri hii niliweka kwamba nishike dufu nipige katika kichwa chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkataza yule mama kumwambia acha usifanye kitu hicho, akamruhusu kumwambia kwamba tekeleza nadhiri yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akainamisha kichwa yule mama akapiga dufu mpaka mwenyewe akatosheka. Kama tware lingalikuwa linataka kukataza, lilikataza Mtume Muhammad, lakini kwa kuweka angalizo, tunatakiwa tufuate misingi ambayo ameiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi ndio ambao tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ule ubidaa wenyewe tu sisi ni bid'atun hasana, ni bid'a iliyokuwa nzuri, kwa sababu sisi tunafanyaje? Tunaziendeleza ule mwenendo aliotuachia wale wema waliopita kabla yetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kitu cha kwanza kuliko kitu chochote. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na tuwapende, wafundisheni vijana wenu kuwapenda familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takiwa tuwapende ahlu baiti Rasulillah, na tukitaja ahlu baiti Rasulillah ni familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni kuwapenda tu, bali ni kufuata yale waliokuwa wakiyafanya na mafundisho walioachiwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wafundisheni vijana wenu qira'atul Qur'an, kuisoma ilmu ya Qur'an. Leo hii mizozo mingi inatokea kwa sababu ya kukosa fannul Qur'an. Hakuna fani ya Qur'an, na Qur'an ni somo zito. Leo hii mabishano yanakuwa mengi kwa sababu hatujarudi katika Qur'an, na Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'an, wewe unayetaka kukosoa, kitu cha kwanza unachotakiwa ujifunze. Hata Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ulinganieni katika njia ambayo anayotaka Mola wenu, lakini kwanza je, utoe mawaidha, ufanye kadha kadha kadha, bilhikma wal mau'izatu hasana. Tuanze kuwa na busara, tuwe na hikma katika kutaka kulikataza jambo au kutaka kulifikisha jambo. Baadaye ile busara itakuongoza wewe katika ufikishaji, ile busara itakuongoza wewe katika kulikataza na kulikemea jambo hilo.
Sisi wazee hawa ni ahlu tasawuf, ni masufi. Sisi ni masufi, watu wa tariqa. Huwa tunafunzwa adabu, akhlaq, tunafunzwa akhlaq. Na miongoni mwa wanachuoni wa kitariqa wanasema hii tasawuf inatufundisha sisi adabu na khushui. Mfano sisi tunaswali, hii tasawuf haitufundishi sisi swala, inatufundisha kuwa na khushui katika swala. Inatufundisha sisi tusifanye ile tarhibu, tufanye tarhibu. Sisi tusiwe watu wenye kufokafoka. Tunatakiwa sisi ndio tumtetee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa zama hizi tunazoenda nazo. Kama hatutasimama kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itafika zama vijana wetu watakuwa hawamjui na hawamtambui ni nani kiongozi wa umma huu, kwa sababu ya kuogopa kwetu eti kuitwa watu wa bid'a, watu wa bid'a. Ndugu zangu katika imani, nisimalize muda kwa sababu tuko katika hadhara kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia niseme ya kwamba yapo mambo ambayo hakuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maswahaba waliyafanya, nayo pia ni katika sunna. Yako mambo ambayo hayakufanywa na maswahaba, yalifanywa na matabiina, tunayafata, yamo katika miongozo ile ile, na kufuata ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema, atakayeanzisha jambo zuri katika Uislamu basi ana malipo. So man ahya man sanna, man sanna. Kwa hiyo kwa haya ndugu zangu katika imani, tuyachukue tuyafanyie kazi ili kuitetea dini na kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamate na swala zima la kumpenda mapenzi ya dhati Bwana Mtume Muhammad sallama, lakini pia vijana watoto wetu waelekee hivyo, na si maneno haya yamezungumzwa kwa lugha yetu, lugha ya Kibongo.
Sasa tushafungua baraza nje hii, tuna maulidi wa tunaanza. Shekhe wa kata yupo hapa, kata ya Kirungule, kata ya Charambe, mashekhe wote tunao wa kata yetu mbili, na nashukuru alhamdulillah, hafla kama mnavyoiona imependeza, imeshamiri, wanafunzi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali nao hapa.
Sisi sote Wabongo maneno yako wazi dhahiri tuvune hayo ayajalie ni yenye kufaa tuweze kufanyiwa kazi miaka katika vizazi vyetu.
Kwa hiyo sikilizeni habari zinatoka na baadhi ya mashekhe. Mimi sina neno leo, mimi ninapungwa leo, mimi ninapungwa, na mtu anayepungwa hana neno, anasubiri mafundi wa kumpunga. Sina maneno mengi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Lakini kabla hajakuwa hivyo.